الشيطان، كما قال سبحانه وتعالى: وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. ويقول عز وجل على لسان إبليس: ولأضلنهم ولأمنينهم. فكل هذه الآيات وغيرها مما ورد في كتاب الله سبحانه وتعالى دليل صريح على إغواء الشيطان، وأن الشيطان لا يزال في بني آدم يضله عن ذكر الله عز وجل، كما قال سبحانه وتعالى على لسان إبليس لما ذكر عز وجل آيات الخمر والميسر والأنصاب والأزلام، فقال: رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون، إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء. ثم يحذر الإنسان أشد الحذر من نزغات الشياطين ومن همزات الشياطين التي تضله عن سبيل الله عز وجل وعن ذكر الله سبحانه وتعالى والانصراف إلى الطاعة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sheikh ameanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala na kwa kutushukuru sisi vile vile kwa kuhudhuria na kumkirimu takrima ambayo ameona ni jambo kubwa sana kuacha kila tendo letu na kukusanyika hapa. Kisha Sheikh amesema sisi kama tulipo ulimwenguni tumekuja, tunatakiwa tufuate sheria na mwelekeo ambao Mwenyezi Mungu Jalla waala ametuumbia ili tuweze kufanikiwa. Na katika mwelekeo huu kuna mambo ambayo ametuelekeza kwamba haya mambo muepuke ili tuweze kufanikiwa. Katika mambo haya mojawapo ni adui mkubwa ambao Mwenyezi Mungu Jalla waala amemtaja katika Qur'ani kwamba ni shetani, kwamba huyu ni adui tunatakiwa sisi tumuepuke. Na katika Qur'ani kuna aya nyingi sana ambazo zinaeleza upotovu wa shetani ambapo Sheikh amezisoma, na kadhalika shetani mwenyewe ambaye ni Ibilisi aliahidi kwa Mwenyezi Mungu kwamba nitawapotosha waja wako, ulidhannahum, nitawapotosha hutapata hata mmoja. Na Mwenyezi Mungu Jalla waala katika kueleza uwazi kabisa lengo la shetani akaeleza katika moja katika aya, innamal khamru, hakika pombe, wal maisir na kamari, wal ansab wal azlam, na kupiga ramli na mengineyo, rijisun ni uchafu, min amali shaitan, katika amali shaitani, fajtanibu, jiepusheni nazo. Kwa nini tujiepushe nazo? Kwa sababu innama, si vingine, hakika yuridu shaitanu, shaitani anatakaye ayuqi'a bainakum aladawata walbaghdha, anataka kutieni uadui baina yenu na chuki, mpate kuchukiana kwa kutumia fil khamri wal maisir, kamari na pombe na yale mambo manne ambayo yametaja katika hii. Tafadhali.
أحسن الله إليك. إذا عرف الإنسان عداوة الشيطان له وكيف أن الشيطان يكيد له ويريد صرفه عن ذكر الله، وجب على الإنسان أن يختار لنفسه صحبة صالحة تعينه على ذكر الله سبحانه وتعالى، كما قال الله عز وجل في سورة الكهف للنبي صلى الله عليه وسلم: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. فالإنسان يختار لنفسه صاحبا صالحا. الله عز وجل قال: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. أعظم فوائد الصديق الصالح أو الصاحب الصالح أو الخليل الصالح أنه يعينك على طاعة الله. إذا رأى منك أمرا طيبا وإقبالا على الطاعة ثبتك وحثك على الاستمرار في الطاعة، وإذا رأى منك عكس ذلك انصرافا إلى الشهوات والملذات ناصحك لله عز وجل ويقول لك تنتهي عن هذا الأمر طاعة لله عز وجل. فهذا هو الصديق الصالح. فتعرف يقينا في نفسك عداوة الشيطان، ثم تختار لنفسك صاحبا صالحا يعينك على طاعة الله عز وجل. والنبي صلى الله عليه وآله وسلم قال كما في الحديث الصحيح: مثل الجليس الصالح والجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير. وبين عليه الصلاة والسلام كيف حال حامل المسك وكيف حال نافخ الكير.
Tayeb, Shekhe anaendelea kutueleza kwamba katika njia kubwa ya kumsaidia mwanadamu ambao Mwenyezi Mungu Jalla waala ametuwekea ni kumfanya mtu kutafuta rafiki aliyekuwa mwema.
Rafiki ni sehemu kubwa sana ya mambo mawili, moja katika mawili, ama kumwongoa mtu ama kumpotosha mtu. Kwa rafiki ndiyo inakuwa sababu kubwa sana ya jambo hili kuwezekana. Katika Sura Al-Kahfi Sheikh amesoma aya wasbir nafsak, anamwambia Mtume sallam kwamba subiri nafsi yako, jisubirishe, ma'al ladhina yad'una rabbahum, na wale ambao wanamwomba Mwenyezi Mungu wao asubuhi na jioni, yuriduna wajha, wanataka radhi ya Mwenyezi Mungu, wala ta'adu ainaka anhum, wala usigeuze uso wako ukawapuuza watu ambao karibu nawe, watu masakini. Kwa hiyo rafiki ni sehemu kubwa sana katika maisha ya mtu kuweza kumuokoa au kumpotosha. Na vile vile Sheikh kaendelea kusema kwamba mpaka siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Jalla Waala ametueleza akasema kwamba al-akhillau yawmaidhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin, asema marafiki wawili, warafiki wapenzi wawili wakiwa duniani wanapendana, wanafanya mambo ya pamoja, wanashauriana, siku ya Kiyama watagombana. Kila aliyekuwa rafiki na rafiki yako watagombana, ila Mwenyezi Mungu akafanya istithna, akavua ila isipokuwa wale wacha Mungu, wale mpaka pale Mwenyezi Mungu watakuwa wanasaidiana na wataingia peponi. Kwa hiyo waliosuhubiana katika biashara siku ya Kiyama watagombana, waliosuhubiana katika dunia ya namna yote watagombana, isipokuwa waliosuhubiana katika mambo ya kumcha Mwenyezi Mungu, hao hawatagombana, watazidi kuwa pamoja. Kisha Shekhe akataja hadithi ya Mtume sallam, mathalul jalisi salihi. Mtume sallam amesema katika hadithi sahihi, mfano wa rafiki ambaye ni mwema. Mtume kapigia mfano, ni mfano wa mtu ambaye anauza uturi, anauza mafuta mazuri. Ukiingia kwake, ukikaa naye utapata harufu nzuri, hata kama hujanunua, ile kuwa naye tu utanukia kwa vile anavyonukia. Na hii ndio mfano wa mtu mwema, ukikaa naye basi naam, ukikosa sana utapata maneno mazuri. Sikwambii utapata kuwa naye msikitini, katika madrasa, katika mawidha, utakuwa naye mtu kama huyu, kwa sababu rafiki yako ikiwa ni mwema. Na kadhalika akatoa mfano Mtume sallam, mtu ambaye rafiki ni mbaya, mfua vyuma, anafua vyuma ule moto, ukaenda pale ukikaa naye basi ala alaqali hukuungua, basi utapata cheche za ule moto, kwa sababu ndo rafiki yako, utabidi baadhi ya siku kukaa naye, lakini kule kukaa naye kwako unaathirika na yale ambayo anayatenda. Kwa hiyo tuwe na hadhari kwamba kila mtu aangalie nani anamfanya kwa rafiki yake, kwa sababu rafiki ana sehemu kubwa sana katika kumpotosha ama kumuongoa rafiki yake.
أحسنت. إذا عرف الإنسان يا إخواني عداوة الشيطان ثم اتخذ لنفسه صديقا صالحا يعينه على الخير ويحذره من الشر، إذا أخطأ صوب له أخطاءه، وإذا رآه على صواب ثبته وسدده وشجعه. ينبغي على هذا الإنسان الذي يعتني بنفسه أن يبدأ بالتعلم العلم الشرعي، حذره من الشيطان وصحبة الصالحة. كذلك ينبغي على الإنسان أن يتعلم العلم الشرعي، سواء كان رجلا ذكرا أو أنثى، يتعلم العلم الشرعي. النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. طيب، لماذا أنا أتعلم العلم الشرعي؟ أتعلم العلم الشرعي أولا حتى أعبد الله سبحانه وتعالى على بصيرة، حتى أعبد الله سبحانه وتعالى على بصيرة، عبادة صحيحة خالية من الأخطاء ومن المبالغات، عبادة معتدلة لله سبحانه وتعالى، خالصة لوجه الله تبارك وتعالى، لا أبتغي بها من أحد أجرا ولا جزاء ولا شكورا. فيتعلم الإنسان العلم الشرعي ليعبد الله على بصيرة. الأمر الثاني ليرفع الجهل عن نفسه، يتعلم العلم ليعبد الله على بصيرة وعلى عبادة صحيحة، كذلك حتى يرفع الجهل عن نفسه. الأمر الثالث حتى يعلم العلم لمن حوله، يتعلم ثم يعلم، يتعلم العلم، يعبد الله سبحانه وتعالى عبادة صحيحة ويرفع الجهل عن نفسه، ثم يعلم من حوله، يبدأ بأهل بيته، يبدأ بالمحيطين به، ويتوسع شيئا فشيئا، كما قال الله سبحانه وتعالى للنبي صلى الله عليه وسلم: وأنذر عشيرتك الأقربين. هذا في البداية. ثم لما اشتدت الدعوة قال الله عز وجل للنبي صلى الله عليه وسلم: فاصدع بما تؤمر. هذا الذي ينبغي على الإنسان.
Tayib, Sheikh anaendelea kusema kwamba mwanadamu au Muislamu akifanikiwa kupata rafiki aliyemwema, sasa atafute jambo kubwa zaidi ya hilo, nalo ni kujifundisha elimu ya sheria, ilmu shar'i, elimu ya sheria ambayo imekuja katika alkitabu wa sunna. Elimu hii itamsaidia sana mwanadamu huyu kufanikiwa katika maisha yake ya duniani pamoja na akhera. Sheikh akasema, Mtume sallam anasema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, mtu ambaye kwamba anashikamana na njia, njia ile imeshikamana na elimu, Mwenyezi Mungu mtu kama yule anamnyanyua kile kushikamana kwake. Kwa hiyo kutafuta elimu ni jambo la lazima na kuna faida nyingi sana. Sheikh ametaja faida takriban tatu. Akasema kwanza, kwa nini mtu atafute elimu ya sheria? Kwa nini? Hatta a'budu Allah au ta'budu Allah ala basira, mpaka umwabudu, yani kutafuta elimu uweze kuondokana na kutokujua kumwabudu Mwenyezi Mungu, ujue Mungu anaabudiwa vipi, nini amesema, nini ameamrisha, kaifia ya kuabudu, kwa sababu ibada ni kitu ambacho kimekuja katika namna ya kufundishwa. Sasa huwezi kujua mpaka ujifundishe. Kwa hiyo sababu ya kwanza kabisa, mtu ajifundishe elimu kwa kutaka kumjua, kumwabudu Mwenyezi Mungu, kama Qur'an inavyosema, fa'lam, tambua kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja. Pili, ya Sheikh akasema sababu ya kujifundisha elimu, liyarfa aljahla an nafsihi, mtu ajifundishe elimu kwa sababu aondoe ujinga aliyokuwa nao. Mwanadamu anazaliwa akiwa ni mjinga, hajui kitu chochote, lakini Mwenyezi Mungu anamruzuku kusikia, kuona, kutamka. Atumie fursa hii kuondoa ujinga ambao anao, ili nafsi yake iweze kutukuka mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wenye elimu hawezi kuwa sawa na wale ambao hawana elimu. Sheikh akasema sababu ya tatu, liyuallima, ajifundishe mtu yeye mwenyewe elimu kisha aifahamu, na baada ya hapa sasa aingie katika mlango wa kufundisha wengine. Na kama ilivyokuwa ada, aanze na watu karibu, aanze na watu wa nyumbani kwake, kwa sababu wao siku ya kiyama ataulizwa juu yao. Vipi umeishi nao, mke wako, watoto wako, umewafundisha nini, umeamrisha nini, nini ilikuwa mtaha wake. Hawezi kuyafanya haya mpaka kwanza yeye mwenyewe ajifundishe ilmu. Akishajifundisha ilmu, hapo sasa atakuwa ameweza kuondoa wajibu wake yeye juu ya familia yake wa kufundisha ilmu namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tafadhali.
أحسنت. من أعظم العلوم التي ينبغي على الإنسان أن يتعلمها، من أعظم العلوم وهو أساسها، هذا القرآن العظيم. قال الله عز وجل عن هذا الكتاب: وإنه لكتاب عزيز. فيتعلم الإنسان قراءة القرآن والتأمل في القرآن وتفسير القرآن وتدبر القرآن. الله عز وجل لما أنزل القرآن قال في محكم التنزيل: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته، ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. وقال في آية أخرى: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. فيقرأ الإنسان ويستشعر داخليا أن الله عز وجل من فوق 7 سماوات يخاطبه، أن الله عز وجل من فوق 7 سماوات يخاطب من يقرأ كلامه عز وجل. فيجتهد الإنسان اجتهادا كبيرا جدا في تعلم القرآن. والحمد لله وسائل تعلم القرآن كثيرة جدا في كل بلد، تستطيع من خلال وسائل التواصل في الإنترنت وغيرها من الوسائل أن تتعلم القرآن، تتعلمه تعلما صحيحا، تستمع لقراء من العالم الإسلامي، وتذهب لمن حولك القريبين من إمام المسجد أو العلماء القريبين من بلدك، ثم تقرأ عليهم كتاب الله سبحانه وتعالى. وإن قدر الله عز وجل لك وزرت مثلا مكة المكرمة أو المدينة المنورة وتجد فيها الحلقات الكثيرة المنتشرة في الحرمين والتي ترعاها المملكة العربية السعودية وتحرص على تعليم الزائرين والحجاج والمعتمرين والقاصدين، ورئاسة الشؤون الدينية في المسجد الحرام والمسجد النبوي وضعت حلقات قرآنية لتعليم الفاتحة وتعليم كلام الله سبحانه وتعالى. فمن يأتي إلى مكة أو إلى المدينة يريد العمرة أو الحج يستطيع أن يتعلم القرآن داخل الحرم، تعلم مجاني، يعني أنت يتبقى جهدك، أنت تأتي إلى الشيخ في حلقة القرآن ثم تبدأ تتعلم. وكذلك وزارة الشؤون الإسلامية في جميع مساجد المملكة والحمد لله وغيرها من بلدان العالم، والشيخ الآن يمثل جزاه الله خير الملحق الديني في تنزانيا، يعني أكيد لهم جهود ولهم يعني برامج وأنشطة تخدم مجال تعلم القرآن الكريم، فلا يقصر الإنسان في تعلم كلام الله سبحانه وتعالى.
Tayib, Sheikh anaendelea kusema kwamba kwa kuwa tumesema jambo kubwa mtu ni utafute ilmu, basi katika ilmu ipo iliyokuwa kubwa zaidi ambayo ni muhimu zaidi kuitafuta kuliko yote, nayo si chingine chochote isipokuwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Al-Qur'an Al-Karim. Qur'ani ndiyo elimu kubwa zaidi ambayo Mwenyezi Mungu Jalla waala ameishusha kwa waja wake na akawataka Qur'ani hii waisome. Katika Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu anasema kwamba hichi ni kitabu kitukufu, kitabun anzalnahu mubarakun. Mwenyezi Mungu ameteremsha kitabu hichi kilichobarikiwa. Yani ile wewe kutaka kujifundisha Qur'ani tayari unaingia katika baraka za Mwenyezi Mungu. Na kisha aya hii mbele akasema liyadabbaru ayatihi, ili mtu aweze kuzingatia aya zake. Sasa ikiwa mtu hukusoma na ukafahamu Qur'ani, huwezi kujua maana yake na itakuwa msiba kwako, na hutoweza kufata maagizo ya Mwenyezi Mungu Jalla waala katika kuumbwa kwako. Kwa hiyo Qur'ani na ilmu nyingi, Sheikh akasema ilmu nyingi sana ndani yake, ulumu Qur'an ziko nyingi sana, mbali ya qiraa, hifdhi, tafsiri, kitu gani kitu gani, ziko nyingi sana. Na Mwenyezi Mungu anauliza katika Qur'ani swala ambalo kila mtu atakuwa ajiulize, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, hivi watu hawazingatii Qur'ani? Yani kwa nini watu hajiulizi mtu, kwa nini mimi sina darsa ya Qur'ani? Kwa nini mimi sisikilizi? Kwa nini mimi sisomi? Kwa nini mimi sijui? Kwa nini mimi sishiriki katika darsa ya Qur'ani? Am ala qulubin aqfaluha, au nyoyo zao zimefungwa kiasi ambacho mpaka Qur'ani mtu hana hamu ya kutaka kuijua. Sheikh asema ni msiba mkubwa, msiba mkubwa ikiwa Muislamu unaweza kuishi siku mbili tatu mpaka wiki huna nafasi ya kukaa mbele ya shekhe aliyekuzidi, mtu mwenye kufahamu, na ukajifundisha kitabu cha Mwenyezi Mungu, huo ni msiba. Akatoa mfano akisema, shekhe, madarasa yamejaa katika misikiti, uende kwa imamu au muadhin au nani aliyekuzidi umueleze.
والأيام سريعة، وإذا مضت شهرين 3 4 يبدأ الإنسان يحس أنه المشوار معه جميل، والمشروع الحفظ ما شاء الله بدأ يثمر. فيبدأ الإنسان بالحفظ، يحفظ ويتأمل ويتدبر في القرآن، يعيش حياة جميلة مع كتاب الله سبحانه وتعالى. وقبل أن يبدأ الحفظ يجعل النية لله عز وجل، ليست لأحد. يحفظ، يستشعر أن الجزاء الأخروي عند الله عز وجل. اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. يبدأ الإنسان بالحفظ ولا يستطيل الطريق، لا يقول والله هذا صعب، لا، ليس صعبا، ولقد يسرنا القرآن للذكر قاله الله عز وجل. تبدأ لو تحفظ كل يوم نصف صفحة، ستحفظ القرآن في 4 سنوات، ما في مشكلة، استمر، وستصل بإذن الله عز وجل إلى مبتغاك.
Tayib, Sheikh anazidi kutuonesha njia nyepesi za kuweza kutusaidia katika kufikia malengo ambayo Mwenyezi Mungu Jalla waala ametuumbia. Anasema kwa mfano, mtu kama atakwenda Makka, katika haram ya Makka, atakuta kule mashekhe wanasomesha, na kule mashallah, anasema misahafu inagawiwa bure kila siku. Serikali ya Saudi Arabia imechapisha misahafu mingi sana, inaigawa bure. Ikiwa mtu atachukua msahafu mmoja, na msahafu mmoja na peji 604, peji 604, akisema tu kwamba kila siku moja mimi nitasoma na kuhifadhi peji moja. Na shekhe hapa ameingia katika tafidh Qur'an, ameingia kwa sababu kesho kuna mashindano na yeye amekuja kwa ajili ya hilo. Kwa hivyo unaona moja kwa moja ameingia katika tahfidh. Jambo kubwa sana, mtu asije akafa hapa duniani akaondoka hana katika kifua chake kitu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Huu ni msiba mkubwa. Shekhe anasema ajitahidi mtu hata kwa siku moja aweze kuhifadhi angalau peji moja, na wako wengine watazidi, wengine watapungua, lakini ikiwa mwanzo kabisa ametia nia, nia ni kitu muhimu sana. Mtu atakayetia nia Mwenyezi Mungu anamsaidia. Qur'an inatuambia wazi kwamba wale ambao wanajitahidi katika mambo yetu tutawasaidia, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, tutawasaidia sisi. Mwenyezi Mungu akikuona una nia njema katika kitabu chake atakusaidia kwa kila namna. Kama kuamka usiku utaamka, kama kuhifadhi utahifadhi. Sasa Sheikh akasema kwamba atachukua mtu akifanya miezi miwili kwa mfano, ina maana siku 60 chukua, ana peji takriban 60 katika Qur'an. Juzuu ngapi? Juzuu nyingi sana. Kwa hiyo akiwa mtu na nia hii akajipinda akaweza kusoma kwa kila siku moja peji moja, kisha baada hapa akajifundisha tadabbur, kuzingatia kile alichokisoma, atakuwa yupo mbali sana baada ya muda ambao sio mrefu. Kadhalika Sheikh akasema kwamba atakuwa mtu kama huyu ameingia katika maisha ya urafiki na Qur'an tukufu, ambayo ndio maisha Mwenyezi Mungu anayotaka hayo, kama vile mtume alivyokuwa anaishi pamoja na Qur'an tukufu, kwa sababu kila siku anajiuliza peji hii nitaihifadhi vipi, mstari huu, mstari huu. Kwa hiyo akili yake imezama katika kutaka kujua namna ya kuhifadhi na kujihangaisha ili aweze mambo ya kamale kuhifadhi. Hii itafanya nini? Itamsaidia sana, mbali ya kuwa anaingia katika maisha ya Qur'ani, lakini vile vile ataweza siku ya Kiyama kuokoka na suala gumbe la Mwenyezi Mungu atakayoulizwa. Katika hadithi sahihi imekuja, kila mmoja katika sisi siku ya Kiyama atafufuliwa na kisha ataambiwa, atawekwa kitako, ataambiwa iqra warq warattil kama kunta turattil fi dunya fa inna manzilataka inda akhir aya taqra'uha. Soma Qur'ani leo bwana, wewe si Muislamu, hichi ndio kitabu chako, sasa soma, soma hiyo Qur'ani, kitabu chako soma. Atasoma mtu tena, atakuwa pale Mtume akasema warattil, asome kwa tartili, asome kwa kuvuruga vuruga tu kama mtu ambaye hajui anachokisoma. Hapana, asome itakiwavyo. Iqra warattil, soma kwa tartili. Tartili maana kwa hukumu zake, na ndio maana kuna umuhimu wa kujifundisha ahkamu al-Qur'an. Kama kunta turattil fi dunya, kama ulivyokuwa ukisoma duniani. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba ikiwa huna tabia kama hii ya kukaa peke yako au mbele ya mwalimu ukajifunza au ukafundishwa ukakosea ukakosolewa, siku ya Kiyama hutaweza kusoma hata aya moja, kwa sababu Mtume akasema kama ulivyokuwa unasoma duniani. Sasa ikiwa duniani hukuwa na kitu, pale itakuwa mtihani mkubwa, mtu atafeli. Kadhalika anasema si jambo gumu hili, Mwenyezi Mungu mwenyewe amelitilia ushahidi katika Qur'ani, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min mudakkir. Allah anauliza, Kwa hakika Qur'ani tumeifanya wepesi. Walaqad yassarna alqur'ana, hakika Qur'ani tumeifanya iwe nyepesi, lidhikri, ili watu iweze kuwasaidia, waweze kujisaidia kuhifadhi na kuifata, iwe ni mwongozo kwao. Qur'ani Mwenyezi Mungu ilikuwa nzito kwanza. Qur'an nasema hivi, qaulan thaqil, ilikuwa nzito mwanzo, lakini baada ya pale Allah akafanya nini? Akaifanya nyepesi, nyepesi kabisa. Lakini anauliza fahal min muddakir, ay fahal min mutadhakkir, yupo ambaye anafikiria, yupo ambaye anajipinda, yupo ambaye anafuatilia, yupo ambaye amejipinda, anataka nijue walau juzu moja duniani, nisije nikafa bila juzu moja, achia mbali 30. Haya mambo ya mashindano achilia mbali, walau juzu moja yupo. Fahal min muddakir. Tafadhali Sheikh.
أحسنت. من أعظم ما يعين الإنسان على حفظ القرآن أول أمر كثرة الدعاء لله سبحانه وتعالى، وسؤال الله عز وجل الإعانة على الحفظ، سؤال الله عز وجل الإعانة والإلحاح في الدعاء أن يرزقك الله عز وجل حفظ كلامه سبحانه وتعالى. هذا من أعظم الأمور التي تعين الإنسان، لأن الإنسان من دون إعانة الله لا يستطيع أن يفعل أي أمر في الدنيا. دائما يستعين الإنسان بالله عز وجل في قضاء حاجته أو حاجاته الدنيوية بأكملها، فلا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. وتسأل الله عز وجل أن يعينك على حفظ كلامه سبحانه وتعالى. هذا الأمر الأول. الأمر الثاني تصدق في نيتك مع الله سبحانه وتعالى في الحفظ. الأمر الثالث أن تعمل بما تعلم. يعني إنسان حفظ مثلا في قول الله عز وجل: والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. طيب، يسأل الإنسان نفسه: هل أنا من الناس الذين يبيتون لله عز وجل سجدا وقياما؟ هل أنا أقوم الليل؟ والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم. فيسأل الإنسان نفسه: هل أنا ممن يدعو الله عز وجل بهذا الدعاء؟ الله سبحانه وتعالى قال في القرآن: ولا تمش في الأرض مرحا ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن. وقال سبحانه وتعالى: ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون. فيبدأ الإنسان يسأل نفسه: هل أنا أطبق ما حفظت؟ لأن تطبيق الإنسان لما يحفظ يعينه على الإتقان. كذلك يقرأ الإنسان في التفسير آيات يريد أن يحفظها، يعني إنسان يريد أن يحفظ مثلا في سورة المزمل مثلا، فيقرأ تفسير سورة المزمل، يعلم ما معنى الآيات التي يريد أن يحفظها. إذا قرأ الإنسان التفسير وعرف معنى الآيات أصبح حفظ القرآن سهلا عليه، لأنه يحفظ آيات يعرف معناها، عكس الإنسان الذي لا يعلم ما المعنى لكنه يريد أن يحفظ كلاما. هو سيحفظ لكن سيكون الحفظ عنده صعب، ومن عرف معاني الآيات التي يريد أن يحفظها أصبح الحفظ عنده سهلا، وبالتالي تتشجع نفسه للاستمرار في حفظ كلام الله عز وجل.
Tayib, Sheikh anatueleza baadhi ya njia ambazo zitatusaidia katika kuhifadhi Qur'an na kuielewa. Moja anasema la kwanza kabisa tumuombe Mwenyezi Mungu Jalla waala atuwezeshe, kwa sababu mwanadamu kwa tabia Mwenyezi Mungu alipomuumba hawezi kitu chochote bila Mwenyezi Mungu kumpa nguvu. Akasema la haula wala quwwata illa billah, hakika mwanadamu hana uwezo wala hana nguvu za kufanya chochote, hana uwezo wa kulifanya jambo wala hana hila la kuliepuka jambo isipokuwa kwa kuwezeshwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa, kila mmoja katika sisi ajitahidi kumuomba Mwenyezi Mungu amuwezeshe. Mwenyezi Mungu anataka kuombwa, na masahaba walikuwa kila kitu wanamwomba Mungu, kila kitu wanamwomba Mungu. Kumuomba Mungu ni moja katika ibada. Kwa hiyo tumia fursa hii umwombe Allah akuwezeshe kuhifadhi Qur'ani tukufu. Itakuwa ni jambo mawili kwa pamoja, kwanza unahifadhi na pili Mwenyezi Mungu anakusaidia katika jambo kama hili la kuweza kumwabudu. Hili jambo la kwanza.
Ma yu'inu al-insan ala hifdhi, yani kathratu dua, kwamba Mwenyezi Mungu kwa wingi akuwezeshe. Pili, Sheikh akasema katika mambo ya kusaidia, kama tulivyosema mwanzo, ni kuwa na nia. Kuwa na nia mwanzo kabisa. Nia ndiyo msingi wa ibada ya kila kitu, na Mwenyezi Mungu anaona nyoyo zetu, anajua nia kila mmoja wetu. Mwenyezi Mungu akitazama katika moyo wako akaona nia yako ni ya ukweli kabisa kwa jambo kama hili, Mwenyezi Mungu bila shaka atakusaidia na hili litakuwa jambo kwako ni nyepesi mno, kama ambavyo Sheikh amesema. Tatu, akasema ni mtu kufuata, kutekeleza lile alilojifundisha, yani i'mal bima amilta, lile ulilojifundisha lifanyie kazi. Jitahidi kwamba ukisoma pahala jambo ambalo Qur'ani imekueleza jambo ukalihifadhi, sasa lifanyie kazi. Kwa mfano Sheikh akatoa mfano walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, na wale ambao wanakesha usiku, wanaamka usiku kisha wanasali kwa kusimama na kusujudu. Je, jiulize, mimi nimo katika hawa? Ukiwa humo, basi kule kuhifadhi kwako Qur'ani kwenda sambamba na kuifanyia kazi Qur'ani ile. Na hii ndivyo masahaba walikuwa wanafanya hifdhan, wanahifadhi pamoja na kuifanyia kazi Qur'ani, na ndio maana kwao ikawa njema. Na mara kwa mara huo unajiuliza, je, mimi ninafuata hichi ambacho ninajifundisha? Nne, Sheikh akasema jitahidi unapohifadhi ujue kile maana ya kile ulichokihifadhi, kwa maana kwamba jitahidi kusoma tafsiri ya Qur'ani kwa kile ambacho umejifundisha. Akatoa mfano katika Al-Muzammil, ya Al-Muzammil qumil layla illa qalila. Mwenyezi Mungu anamwamrisha mtume wetu kwamba simama usiku fanye ibada. Sasa hapa ukishasoma tafsiri ukaelewa kwamba Mwenyezi Mungu anataka tufanye ibada usiku, utakuwa umeweza kuhifadhi, umefahamu maana yake, na tatu unalifanyia kazi jambo kama lile ambalo Mwenyezi Mungu amekuamrisha. Anasema ukifanya combination ya mambo manne haya, kwako Qur'an itakuwa nyepesi mno kiasi ambacho kwamba hutoweza kufikiria kama hichi ni kitu ambacho nilikuwa naona ngumu mwanzo, kumbe kuna njia za kupita ili tuweze kufika katika lengo ambalo Mwenyezi Mungu ametuamrisha. Tafadhali.
أحسنت. إذا وفق الله عز وجل الإنسان رجلا كان أو امرأة إلى حفظ القرآن الكريم والعمل به وفهمه وتدبره والعمل بما تعلم الإنسان في هذا القرآن، ينتقل الإنسان بعد ذلك إلى تعلم السنة النبوية التي وردت عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم في الأحاديث الصحيحة. النبي عليه الصلاة والسلام حث الناس على التعلم سواء في القرآن أو في السنة، وهناك أحاديث كثيرة وجه النبي صلى الله عليه وآله وسلم أمته إلى أن يتعلموا. فقال مثلا في الحج قال: خذوا عني مناسككم، يعني تعلموا المناسك، مناسك الحج، مناسك العمرة، شرائع الدين. والنبي عليه الصلاة والسلام علم الصحابة كيفية الوضوء، علم الصحابة مثلا طريقة إخراج الزكاة، علم الصحابة كيف يحجون، كيف يعتمرون، أمور كثيرة علمهم النبي صلى الله عليه وسلم. فنحن كمسلمين يجب علينا أن نتبع النبي صلى الله عليه وآله وسلم. والنبي عليه الصلاة والسلام كما قال الله عز وجل عنه: لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. فالإنسان يتعلم سنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم حتى يعبد الله عز وجل على بصيرة من أمره، وحتى يكون عارفا بأمور دينه، مدركا لما يريده الله عز وجل منه في حياته، فيأخذ من القرآن ما يكتبه الله عز وجل له، ويأخذ من سنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم ما يكتبه الله عز وجل له. يأخذ هذه السنة ويتعلمها من العلماء الربانيين، العلماء المعروفين، العلماء أصحاب المناهج المعتدلة، المناهج الوسط، الذين عرف عنهم العلم الشرعي الحقيقي، وعرف عنهم التوحيد الصادق الخالص لله عز وجل. فيلزم الإنسان هؤلاء العلماء فيتعلم منهم العلم الشرعي، يتعلم منهم في الفقه وفي الحديث وفي التفسير. ومن أهم الأمور التي ينبغي أن يتعلمها العقيدة الصحيحة، حتى تكون عقيدته سليمة لله عز وجل، لا يشرك بعبادة ربه أحدا، يعبد الله عز وجل كأنه يراه، فإن لم يكن يرى ربه سبحانه فإن الله عز وجل يرى هذا العبد.
فيلزم الإنسان سنة النبي صلى الله عليه وسلم ويتعلمها من العلماء الربانيين المعروفين، وهم بحمد الله في كل بلد من بلدان المسلمين منتشرين ومعروفين، عرفوا بالعلم الشرعي وأصحاب منهج معتدل وسط لا غلو فيه ولا جفاء.
Tayib. Sheikh anasema baada ya mtu kujifundisha Qur'an akawa amefika level fulani ya kuelewa, amshukuru Mwenyezi Mungu, kisha aendelee kujifundisha sunna. Sunna ni mwenendo, mafundisho na mapokezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akifanya hivi ndipo ataweza kumwabudu Mwenyezi Mungu kama itakiwavyo, kwa sababu Mtume mwenyewe ameamrisha khudhu, katika kila ibada Mtume Mwenyezi Mungu ametutaka tumfuate yeye vile alivyofundisha. Kama tulivyosema mwanzo kwamba ibada ni kitu ambacho kimefundishwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe moja kwa moja, si kitu cha kubuni. Qur'ani pekee haimtoshi mtu kumuelewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima afuate na aangalie Mtume Mwenyezi Mungu amesema nini na ameelewa nini katika jambo kama lile. Na mwenyewe Mtume sallam amesema mara nyingi katika hadithi zake, mfano katika jambo la hija akasema, khudhu anni manasikakum, chukueni toka kwangu mimi namna ya hija, jifundisheni, niangalieni mimi nafanya vipi vipi na hiji, kisha ndiyo muendelee kufanya. Kwa maana hiyo ni kwamba kama mtu asingefahamu mwenendo wa Mtume sallam, alipofika Mina alifanya nini, kafanya nini Muzdalifa, kafanya nini katika haram, siku ya kwanza kaenda wapi, ya pili kaenda wapi, hawezi kufahamu hata siku moja hija. Atafahamu tu kwamba Qur'ani imesema watu wa hiji, lakini kaifia hawezi kujua. Lazima ajifundishe sunna ya Mtume sallam. Vile vile Mtume Mwenyezi Mungu amefundisha namna ya kutia udhu. Hawezi mwanadamu kuswali bila kutia udhu. Qur'ani imeeleza kwa ujumla tu kwamba mnapotaka kuswali tieni udhu, kisha ikataja baadhi ya vitu vya kutia udhu, lakini namna haikuonesha. Ni juu ya mtu kuweza kujifundisha sunna ili kumuelewa Mtume Mwenyezi Mungu vipi ameeleza namna ya kutia udhu, unaanza mkono kitu gani kulia, na huo mkono mpaka sehemu gani, na nini sunna za udhu, na nini mubahati, na mambo gani yanabatilisha udhu, na nini hakadha. Katika kila kitu Mtume Mwenyezi Mungu amekieleza katika sunna. Kwa hiyo lazima mtu baada ya Qur'ani ajifundishe sunna, na mtu aelewe kwamba huku kujifundisha sunna ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuambia aliposema, wala wama yantiqu anil hawa, wala Mtume Mwenyezi Mungu hasemi kwa kupenda mwenyewe, in huwa illa wahyun yuha, hayakuwa yale yote asemayo isipokuwa ni wahyi ambao Mwenyezi Mungu amemwamrisha.
آخر 10 دقائق، آخر 10 دقائق، آخر 10 دقائق.
Kwa hiyo lazima mtu anapojifundisha Qur'ani aambatanishe na mwenendo wa Mtume Mwenyezi Mungu ambao ni sunna. Na haya aangalie sana mtu, Sheikh anasema atafute ulama urabbaniyuna, wanachuoni walezi, sio watu waropokaji tu, sio watu wa kutoa klipu tu, sio watu wa kutoa nini fatwa za ajabu ajabu, watu ambao wanaonekana wazi kwamba hawa ni walezi, hawa ni wafundishaji, hawa ni walimu walio katika njia inayotaki. Akienda kwa mtu kama huyu, mtu atakuwa si kwamba anafundishwa tu, lakini analelewa kielimu. Hapa mtu ataweza kupata ilmu ash-shar'i ambayo Mwenyezi Mungu ameifundisha. Na hapo kitu muhimu sana ambacho mtatakiwa mtu ajifundishe ni aqida, aqida as-sahiha, aqida iliyokuwa kweli, kwa sababu bila aqida, yani bila imani, atapotea mtu. Na ndani ya aqida mtu atapata tauhidi ya kumjua Mwenyezi Mungu, kutokumshirikisha Mwenyezi Mungu, kujua sifa zake, kujua yaliyoamrisha, kujua ambayo Mwenyezi Mungu hastahili kusifiwa. Yote haya atayajua kwa baada ya Qur'ani kuangalia mtume kasema nini katika aya hii, mtume kafundisha nini, na atayajua haya mpaka atapata mwanachuoni ambaye anaaminika, mwenye kuelewa, ambaye ni mlezi. Sheikh hapa ametilia mkazo sana, kwa sababu kitu muhimu sana katika ibada ya mwanadamu ni imani. Imani ni kitu muhimu sana. Imani ni aqida, ni kitu muhimu sana. Ikifisidika aqida, mtu anakuwa hana chochote anachokijua, anakuwa hata akiswali kwenye jambo lolote anakuwa bure bileshi. Lakini aqida ikiwa sawa, basi kila alichokifanya Mwenyezi Mungu atamsaidia, kwa sababu ameona imani yake ipo sawa katika njia ambayo inatakiwa.
أحسنت. إذا تعلم الإنسان كلام الله عز وجل وتعلم سنة النبي صلى الله عليه وسلم، وجب عليه أن يكون داعية إلى الله، رجلا كان أو امرأة. الرجل يدعو في محيطه، يعلم الناس الخير، يدعوهم إلى الله، يحببهم إلى الدين. وكذلك المرأة الصالحة الفاضلة تدعو من حولها من النساء، تعلمهن الخير، تعلمهن من القرآن، من سنة النبي صلى الله عليه وسلم، تدعوهن إلى الخير، تحثهن على الستر وعلى الحشمة وعلى العفاف، إلى غير ذلك من المعاني الجميلة التي تعلمها الإنسان من كلام الله عز وجل ومن سنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. الهدف من هذا أيها الأحبة أن يكون مجتمعنا الإسلامي مجتمعا إيجابيا، مجتمعا نافعا، مجتمعا مبادرا إلى الخير، يتقرب إلى الله عز وجل ويحث نفسه ومن حوله من الناس على التقرب إلى الله عز وجل، وعلى فعل الخير وترك الشر، وعلى الائتلاف بين المسلمين واللحمة فيما بينهم، وائتلافهم مع ولاة أمرهم ومع علمائهم ودعاتهم وفيما بينهم. فهذا هو المجتمع الصالح المتآلف، سواء كان مع ولاة الأمر أو مع العلماء أو مع الدعاة أو مع بعضهم البعض، رجالا كانوا أو نساء.
Tayib, Sheikh anasema mtu akiweza kujifundisha Qur'ani, akajifundisha elimu ya sheria na kisha akajifundisha sunna ambao ni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa anatakiwa aende katika marhala au katika level nyingine, level ya kuwa yeye sasa ndiyo mtendaji wa kuita wenziwe, daia ila Allah. Yeye sasa kuwa anafundisha watu kile ambacho amejifundisha. Hapa sasa atakuwa ni taa katika jamii ya kusaidia na kuwaangazia wale waliomzunguka, na kama ni mwanamke basi hapo itakuwa kheri kwa familia yake, kheri kwa watoto wake, kheri kwa majirani zake, kheri kwa kila mtu. Atakuwa yeye ni marudio ya wale waliomzunguka. Na kama ni mwanamume kadhalika, atakuwa ni manufaa makubwa na umma. Kwanza atasaidia walikuwa watu wake, atasaidia familia yake na kadhalika, mwisho atasaidia umma mzima. Umma utakuwa ni kitu ambacho kinajielewa, kimekwenda katika njia ya kheri kupitia na yeye au kutokana na yeye ambaye amekuwa mwanzo alikuwa yeye mwanafunzi akajifundisha, akafahamu dini, akafahamu Qur'ani, akafahamu Mtume, na sasa yeye amekuwa ni miongoni mwa watu ambao kwamba wanaita katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hapo atakuwa amepata lengo kubwa sana ambalo Mwenyezi Mungu Jalla waala ametuleta duniani kuja kumwabudu na kuja kuita kwa ajili yake. Amerithi mwenendo wa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
ختاما أيها الإخوة، أسأل الله عز وجل أن يوفقنا وإياكم لكل خير، وأن يستعملنا جميعا في طاعته، وأن يجعلنا جميعا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، وأن يرزقنا جميعا العلم النافع والعمل الصالح، وأن يستعملنا جميعا في طاعته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. ثم إني أبلغكم جميعا كل فرد منكم سلام ودعوات ومحبة أئمة وخطباء المسجد الحرام، وعلى رأسهم معالي الشيخ عبد الرحمن السديس، يسلم عليكم جميعا، كل واحد منكم يسلم عليه، يسلمون عليكم ويحبونكم ويدعون لكم ويسألون الله عز وجل لكم التوفيق والسداد والهداية. كذلك أبلغكم سلام ودعوات معالي وزير الشؤون الإسلامية في المملكة العربية السعودية الشيخ عبد اللطيف آل الشيخ، يسلم عليكم جميعا ويحبكم ويدعو لكم بالخير، وكان له رغبة في مشاركتكم والأنس بكم، لكن ربما المشاغل وبعض الارتباطات تحول بين معالي الشيخ وبين الحضور. شكرا لكم جميعا، نحبكم في الله، ونسأل الله أن يجمعنا وإياكم في جنات النعيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Amin. Alhamdulillah. Sheikh anasema mwisho kabisa, ametuombea dua. Kwanza ametushukuru sana kwa kutumia muda wetu na kuacha kile chetu na kumkirimu, na kisha ametuombea dua Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri katika mji wetu, katika familia zetu na katika maisha yetu na kadhalika. Sheikh akasema kwamba anatufikisha salamu hasa kutoka katika msikiti mtukufu wa Makka, makhatibu wake na maimamu wake wakiongozwa na Sheikh Abdulrahman As-Sudaisi. Yeye mwenyewe hasa anasema ametuma salamu kwa watu wa Tanzania, Mwenyezi Mungu awabariki, awape kila la kheri na kadhalika. Sheikh Abdul Latif ambaye ni mmoja katika viongozi wao anasema wanatupenda sana na wanatamania kila la kheri tulipata duniani na akhera. Afwan.